Wabongo huwa hawashindwi na jambo. Hakika wakiamua kufuatilia kitu ama kukufuatilia, watatafuta, watafuatilia, watapekenywa kote mpaka wahakikishe wanakuja na majibu sahihi kabisa, na ndicho ambacho kimefanyika. Of course maswali yalikuwa ni mengi sana juu ya yule mwanamume ambaye alikuwa ameonekana akiwa karibu sana na Zari usiku ule kule beach Kidimbwi kwenye ile launching ya wimbo ule wake wa Jux wa Simuachi. Unajua ni story ambayo ilimake headline sana mara tu baada ya clip kadha wa kadha kusambaa zikimuonyesha Zari akijiachia kweli kweli akiwa na yule mwanaume. Kwanza tu picha lilianza walipoingia pale beach Kidimbwi, watu walijua ni bodyguard, lakini sasa bodyguard mbona anakuwa anajiachia hivyo na tajiri wake? Ni mambo ambayo hatujawahi kuyaona. Bodyguard huwa ni mlinzi tu, anaangalia usalama huku na huku, yeye hatujawahi kuona hata wakinywa maji, wakinywa juisi, na hata sijui huwa wanakulaga saa ngapi, lakini huyu alionekana kuwa tofauti kidogo, hivyo kuweka tafsiri kwenye macho ya watu kwamba huenda ni mpenzi wa Zari wa sasa hivi, na watu wakamnanga kweli kweli yule kaka watu, wakasema jamani, huyu umemtolea wapi Zari wewe? Mbona hana hata hadhi ya kuwa na wewe? Au umemwokotea huko Mwanza? Wengine wanasema mbona huyu ni mdogo jamani, mbona hujiheshimu, umejidhalilisha, kila siku uko na mtu mwingine, kila siku uko na mtu mpya. Kila mmoja alizungumza lake la kulizungumza. Sasa right now niko na majibu kamili nimekuja kukuambia kwamba yule mwanamume ni nani, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya kazi ambazo pia tulikuwa tunazifuatilia. Watu walikuwa wanasema tu, oh, Zari ameingia na mwanamume ambaye bado hajafahamika. Sasa unasema jamani, huyu mwanamume ambaye hajafahamika ni nani? Tunataka kumjua. Sasa niko na majibu kamili kabisa kukuletea full profile, full status ya yule kijana ambaye tulimuona na Zari siku ile. Je, ni boyfriend wake or not? Na kwa nini walikuwa wanajiachia kiasi kile? Basi uhondo wote uko hapa hapa. Ni Juma Lokole bana. Unafahamu Juma Lokole ni moja kati ya mashemeji ambao waliwaka kweli kweli juu ya ile issue, especially pale walipomuona Jux anajiachia na Zari na yule pia, kwa mashemeji walipaniki, hata nani Romi akasema hatupigi tena nyimbo za Juma, lakini Zari akaja akatuambia kwani kuna nini, mbona kawaida kucheza na watu. Yes, alisema mbona kawaida sana kucheza na watu. Kwa hiyo aliwajibu mashemeji ki kawaida sana. Yaani mimi nacheza na watu ni kawaida sana, mambo ya kizungu unajua. Sasa Juma Lokole bana katika harakati zake amehakikisha mpaka amefuatilia vizuri yule mwanaume na kumfahamu, hivyo ametuletea majibu na kutuambia kwamba yule mwanaume wala sio mpenzi wa Zari. Yaani yule sio mpenzi wake kabisa, ila ni shemeji yake. Ni bwana shemeji jamani, mashemeji wana raha. Shemeji unachezaje hivyo na shemeji yako jamani? Ndivyo ilivyo jamani. Tunaambiwa kwamba yule ni rafiki wa marehemu Ivan Don aliyewahi kuwa mume wake Zari. Kwa yule ni rafiki wake, Yule ni rafiki wa marehemu Ivan Don, na ni kwamba naweza nikasema ni shemeji yake sasa kwa upande mwingine. Kwa ni watu ambao wanafahamiana sana na Zari, na anaishi zake huko Iringa, na ni bonge moja la tajiri. Si kwamba anaishi Iringa ila amezaliwa kwao ni Iringa, ila anaishi South Africa. Kwa hiyo yeye na Zari ni watu wa karibu sana, wanafahamiana. Ila kwa kipindi hiki ambacho Zari yuko Bongo, amekuja huku Tanzania, hata huyu bwana pia location yake haikuwa inasoma kule South Africa, ni kwamba alikuwa maeneo ya huku Tanzania. Kwa hiyo alivyofika Zari ilibidi amcheke, amwambie bana shemeji uko wapi? Bana twende tukalebata na mambo kadha wa kadha. Hiyo ni briefly, naweza nikasema ni kwa kifupi sana. Sasa ngoja nikueleze kwa undani zaidi kile ambacho amekizungumza Juma Lokole juu ya huyo mwanamume ambaye ameonekana kuwa karibu sana na Zari siku ile. Ni nani? Juma Lokole anakuambia nimeongea na Zari kuhusiana na hiyo issue. Zari akacheka sana, kama vile ambavyo alijibu pale kusema kwamba ni kawaida sana kucheza na watu, ila sisi tulichukua kwamba ni big deal. Kwa hiyo anakuambia nimeongea na Zari akacheka sana, kwa sababu wengi sana walitafsiri hivyo kwamba yule bwana huenda ni mpenzi wake, ni boyfriend wake wa sasa hivi, na Juma Lokole anakuambia hata yeye pia alifikiri kwamba ni wapenzi, ila yule mwanaume kwao ni Iringa. Kwao ni Iringa, ila anaishi South Africa na ana pesa. Ni rafiki wa marehemu Ivan Don ambaye ni marehemu mume wake, mume wa Zari of course. Kwa hiyo sio mpenzi wake, wanajuana kitambo sana na yule kaka. Yaani Zari anajuana kitambo sana na yule kaka, na yule kaka pia ni moja na ni yani mpenzi wake. Naweza nikasema kuna wadada fulani ambao Juma Lokole anatuambia Zari amemwambia kwamba yule ni kama shemeji yake. Ukiachana na upande wa Ivan, lakini kwa upande mwingine Zari kuna wadada watatu marafiki zake ambao huwa anapenda sana kwenda nao party na kadhalika. Kuna mdada fulani hivi bonge anavaa miwani, kwa anatuambia yule dada huyo ndo boyfriend wake. Kwa hiyo yeye ni kama shemeji yake. Unaona, kwa ni mmoja yani tuseme mmoja kati ya marafiki wa Zari, huyo ndiye mpenzi wake. Kwa hiyo Zari yule anabaki kama shemeji yake. Kwa hiyo anatuambia kwamba wakati Zari anataka kuondoka kurudi South Africa, ndio Zari akampigia simu, kwa sababu Zari alitaka arudi, lakini kaona da, mimi narudije bila kula bata la Tanzania hapa jamani this weekend. Kwa hiyo akatafuta sasa ni nani ambaye naweza nikaenjoy naye kabla ya kurudi South Africa, ndo akamwendea hewani huyo bwana shemeji, akampigia simu akamwambia, shemeji uko wapi wewe? Mimi niko Tanzania, njoo basi tule bata, alafu Jumatatu au Jumanne ndo utarudi. Mimi kila kitu nitakutolea, kama ni nauli kama ni nini. Kwa hiyo bwana shemeji akaja. Sasa kumbe kule ambako walikuwa wameenda kulikuwa na show ya Jux, pasi na wao kujua, ndo vile wakakutana na show ile ya Jux, na yule kaka ni rafiki wa Jux. Kwa hiyo kulikuwa na bond moja kubwa sana, kwa sababu hata Zari pia na Jux wanajuana, wakaenda kusalimiana na unaona kabisa wakacheza pale. Zari anaga shida na mtu, na yule bwana pia alikutana na Jux vibe kama lote. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa Zari na yule bwana wala sio wapenzi, ni mtu na shemejiwe jamani. Wale ambao walimtusi huyo mkaka watu, mimi nilikuwa napitia comment siku ya jana, watu wanasema jamani, sasa Zari ndo umetuletea mwanaume gani huyo? Au hata kama ndo haukuwa kucheza naye hapo kidimbwi jamani, wakina Petimani sio walikuwepo, wakina Richi Mitindo, wakina nani nani, mbona sasa hivyo? Bana, ni mkaka ambaye kweli ukimtazama unamuona ni wa kawaida sana machoni pako, lakini Juma Lokole anatuambia ni mtu mwenye pesa, na kama unavyofahamu Zari hawezi kuongozana na watu ambao hawana pesa. Yes, kwa hiyo ana pesa, anamheshimu kama shemeji yake, na akaona kabisa mtu ambaye anafaa kula naye bata kabla hajarudi zake South Africa ni huyo bwana shemeji. Kwa hiyo alikuwa pale ni kama mlinzi wake pia, na ni mtu ambaye angempa support ama atakayempa support, na ndio makubaliano. Sasa kama nimeitwa kwa ajili ya kula bata, na mimi kwa nini nisije nikalila bata na Zari jamani? Kwa hiyo aliplay part yake, yes, ameitikia wito, amekuja amefanya kile ambacho tumekifanya, japokuwa bado swali litabaki pale pale. Mtu na shemejiwe inakuwaje kucheza kama vile, hata ukitazama unaona ni ukakasi kabisa. Sasa ni vipi bado Zari kidogo kuna maeneo hayajakaa sawa. Kwa sababu tu hali ya kawaida shemeji anatakiwa kuheshimiwa. Sasa hata kama okay, huyo rafiki wa Zari akiona hii video bwana shemeji anacheza hivi na rafiki yake ambaye ndo huyo Zari, unadhani atafikiriaje? Japokuwa ni sawa, ni sehemu ya party kujiachia nini, lakini respect inatakiwa iwepo pia. Baadaye mtu anaweza mkajikuta mnachukiana, kumbe kutokana na kile ambacho mmekifanya kikuonekana vizuri machoni pa watu, especially kama hivyo mtu ana mahusiano yake mengine na kadhalika. Lakini Zari ni mzungu jamani. Ingekuwa wabongo hapa si tayari sasa hivi watu washaanza kuwaka, wewe umecheza na huyu, kwani wewe hujui kama huyu wangu, yani hivyo. Lakini ni watu ambao wanajuana kwa vilemba wenyewe, lakini ukweli ndo huo, yule sio boyfriend wake Zari. Jamani, tuwekane sawa kidogo, ni shemeji, ni bwana shemeji, anaishi South Africa, kwao ni Iringa, na tunaambiwa ana pesa. Vile unavyomuona muache tu, muangalie vile vile, muone kama mtoto, muone kama hajielewi, muone kama nini, kwa sababu mengi sana, hakuna hata moja lililoachwa kusemwa na Watanzania juu ya huyu juu ya huyu kaka. Lakini Juma Lokole anatuambia ni mtu ambaye mwenye pesa, na sio Juma Lokole. Juma Lokole aliongea na Zari ndo akamhadithia na kumwambia hayo yote juu ya yule mkaka wa watu jamani. Anyway, hao ndio wabongo, lakini tunashukuru hata kwa kupata hii habari ama hizi taarifa, kidogo roho zimepoa, maana watu waliwaka kweli kweli. Anyway, mtazamo wako ni upi? Achilia komenti yako juu ya hiyo. Je, wewe unafikiria hata kama ni shemeji ingepaswa kuonekana vile, kucheza vile, kama mtu na mtue? Sijui kama kwako iko sawa ama haiko sawa. Achilia komenti yako hapo kwenye upande wa comment tuweze kujadili. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.